Maisha tulionayo yana milango yake ili sisi tuweze kufanikiwa. Na haya malango ili uweze kuyafungua lazima uwe na ufunguo. Na ufunguo huu unapokuwa nao, yale malango hakuuliza kwamba je, wewe unastahili? Je, wewe ndo mwenye miliki ya hizo baraka zilizoko ndani unakoziendea? Malango hayatauliza. Malango yatatii kwa sababu unamiliki ufunguo. Sasa neno la Mungu ni ufunguo, ni major key. Kwa sababu tunavyozungumza neno la Mungu ndani yake tunamzungumza Yesu pia. Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo unapolishika neno la Mungu unakuwa umeshika major key, umeshika ufunguo ambao kwa huu ufunguo unaweza kufungua kila mlango. Yesu anazungumza katika kitabu cha Ufunuo, anasema mimi ndiye niliye na ufunguo wa Daudi. Ninapofungua mimi hakuna wa kufunga, na ninapofunga mimi hakuna wa kufungua. Manake when we speak about Yesu, Yesu ni mlango, at the same time yeye ndio ufunguo. Haleluya, haleluya.